Tanzania si nchi ndogo. Tanzania ni taifa kubwa, na ukubwa wa Tanzania sio mali, sio utajiri. Ukubwa wa Tanzania ni msimamo katika mambo ya msingi yaliyohusu ukombozi, uhuru, kujitegemea kwa Waafrika. Miongoni mwa viongozi ambao wamewahi kusema hadharani, na mimi namkubalia Rais Yoweri Kaguta Museveni, hadharani amesema hakuna kiongozi mkubwa wa Afrika katika nyakati hizi zaidi ya Julius Kambarage Nyerere. Hakuna. Hakuna. Katika nyakati hizi, narudia tena, hakuna kiongozi mkubwa wa bara la Afrika zaidi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Na nyinyi mmeshuhudia. Hakuna nchi yoyote iliyo kusini yetu ambayo Tanzania haikutoa mchango wake ama kuisaidia kupata uhuru au kujitegemea. Na nchi hii ilifanya hivyo mara tu baada ya uhuru. Na kama alivyosema Rais Ramaphosa wa Afrika Kusini kule Mazimbu, moja ya sababu ya maendeleo haya ambayo tunaona hayakuwa ya kasi ni kwa sababu Tanzania ilijitolea kusaidia nchi nyingine kwa kutumia rasilimali zake. Rais Ramaphosa alisema kule Mazimbu kwamba Tanzania ilifikia hatua ya kubomoa madaraja yake na kuharibu barabara zake ili Wareno wasiingie. Na hasa baada ya kuuawa kwa bomu kwa rais wa Frelimo Edward Chivambo Mondlane hapa Dar es Salaam. Na nyinyi mkitoka hapa kama mna muda, baada ya ubalozi wa India, baada ya ubalozi wa nchi za Ulaya, baada ya ubalozi wa Norway, iko ofisi, ilikuwa ofisi ya kamati ya ukombozi ya Umoja wa Nchi za Afrika. Baada ya hapo ni ubalozi wa Msumbiji, na upande huu ni ubalozi wa Canada na ubalozi wa Misri. A very modest building. Lakini sehemu mbalimbali za Tanzania ndio mahali ambapo hawa wote walipata mafunzo. Rais wa Zimbabwe wa sasa Emmerson Mnangagwa alifika Bagamoyo mwaka 63 kuanza mafunzo ya kwenda kuikomboa Zimbabwe. Na hakuwa peke yake, yeye na kina Samora Machel. Leo kile ni chuo cha Umoja wa Wazazi cha maendeleo ya kilimo. Kongwa, Mgagao, Iringa, Itumbi, Chunya na Chingwea. Ni mambo ambayo ukiangalia leo utadhani ni mambo madogo, lakini ndio yameifanya Tanzania kuwa taifa kubwa na nchi inayoheshimika. Na ndio maana mkutano huu wa 39 kwa baadhi yao kama rais wa Zimbabwe ambaye alifika Tanzania kijana mdogo kujifunza kwenda kukomboa nchi yake mwaka 63, ilikuwa ni hija kubwa zaidi. Nyinyi wenyewe mmeona hotuba ya Mheshimiwa Rais siku ya ufunguzi. Marais wote wameomba wapewe nakala. It was a powerful speech katika historia ya SADC inayoonyesha mwelekeo wa wapi Afrika iende katika ukombozi wa pili, na ukombozi wa pili ni ukombozi wa kiuchumi. Na hatuwezi kupata ukombozi wa uchumi kama hatufanyi yafuatayo. Moja, kuwa na nishati ya kutosha, affordable energy. Lakini pili, kuwa na miundombinu ya kisasa, ndio maana ya standard gauge railway. Lakini tatu, kujenga viwanda.
Tuweze kutengeneza bidhaa ambazo tutatumia sisi wenyewe na kuuziana ndani ya soko hili, lakini bidhaa tutakazouza nje. Na katika suala la viwanda, pango ilikuwepo ya miaka 20 ya viwanda, lakini ilihujumiwa. Sasa hayo ndio mambo makubwa ambayo yamefanyika, na nyinyi ndio mmewafanya Watanzania na dunia wayasikie, wayaone, wayabaini, wayafahamu. Hii siku hizi tutamaliza mkutano, mtatoka tena, Mheshimiwa Waziri, alafu hivyo pale ulisema nini? Na kwa sababu na mimi nilikuwa mwandishi wa habari, lazima niwaseme. Hiyo inaonyesha hujajiandaa, lakini pia inaonyesha huna uwezo wa comprehension. Si mwenzenu, kwa hiyo lazima niwaseme. Si nimetoka huko huko. Inatakiwa by the time mtu anamaliza, wewe tayari una intro yako moja au mbili au tatu, ili ukifika kwa news editor tayari una engo tatu. Na sisi wakati ule magazeti yalikuwa sio mengi, lazima pia ubashiri hivyo wenzetu wanaweza kuchukua engo ipi, sisi tuchukue engo nyingine. Lakini kuna siku majuzi hapa, si jambo zuri kulisema, lakini magazeti manne headline ilikuwa ni hiyo hiyo, huu msiba wa Morogoro. Maana sema sitaki kusema zote, utadhani wale masabu editor walipigiana simu wakaambiana, lakini kwa sababu walishindwa kubashiri hivyo headline ni ipi rahisi kwa sababu kila sub editor kuiandika. Hasa pale inabidi sub editor awe mbunifu, maana akili inakuja msiba mzito. Sasa lazima uje, je, nini badala ya msiba mzito? Lakini sasa hiyo nisiingie darasani, siku nyingine tutakaa newsroom tufundishane, na mimi nitawatembelea. Na ma news editor siku hizi, ma news editor sijui. Neno combined intro zimepotea sana kazini. Wakati wetu ilikuwa kwenye jambo lolote lenye tashwishwi au lenye mivutano ya pande nyingi, unaanza na combined intro. Yaani ile intro yako imekwisha summarize misimamo inayosigana. Lakini siku hizi mtu anaanza na msimamo mmoja, paragraph 8. Akija msimamo wa pili, msomaji amefanya nini? Amechoka. Basi jamani, niliona turudi darasani kwenye uandishi wa habari ambao na mimi niliufanya kwa furaha kubwa sana.